Ujasiri ni nini? Ujasiri ni uwezo wa kiakili na kihisia kukabiliana na hofu au hatari. Ujasiri ni uwezo wa kiakili ama kihisia kukabiliana na hofu, uwezo wa kukabiliana na hofu au hatari. Ukiona mtu ambaye anaweza kukabiliana na hofu au hatari, amekutana na kitu ambacho kinashtua, lakini yeye hana hofu, yule mtu ni jasiri. Au hatari, kuna hatari. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akakutana, kwa mfano, hata akakutana hata na nyoka mahali, mtu mwingine hata kumuua yule nyoka hawezi. Kwa hiyo tukiona mtu wa namna hiyo ni kwamba hana nini? Hana ujasiri. Tukiona ujasiri tu hana nini? Hana ujasiri. Labda amekuta nyoka, mwingine hata akikuta, mwingine hata panya tu, hana ujasiri wa kumuua panya. Akiona panya au mende, kuna watu wengine ni hata mende tu anaweza akahama hata nyumba kwa sababu ya mende tu amuona ndani. Yule mtu hana nini? Ni mwoga, hana ujasiri. Kwa hiyo hana ujasiri wa kukabiliana na kile kitu. Hana ujasiri wa kukabiliana na yule panya, hana ujasiri wa kukabiliana na yule mende, hana ujasiri wa kukabiliana na kile kitu alichokutana nacho. Kwa hiyo huu unaitwa ujasiri. Tuangalie, ujasiri ni uwezo wa kufanya vitu ambavyo mwingine anaviogopa. Uwezo wa kufanya vitu ni uwezo wa kufanya vitu ambavyo mwingine anaviogopa. Mtu anaweza akawa anaogopa, kwa mfano mtu anaogopa kuua nyoka, alafu anakuita anambia, ah, huyu tu. Unafika unafanya nini? Unapiga, unaua. Huo ni ujasiri, kwa sababu wengine wameogopa, wamekimbia, alafu wewe umefanya nini? Umefanya kile kitu. Huo ni ujasiri. Tukisoma katika kile kitabu cha Mithali 28 mstari wa kwanza. Mithali 28. Mithali 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Mithali 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali mwenye haki ni wajasiri kama simba. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Watu wanaomjua Mungu ni wajasiri kama simba, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini wale watu ambao hawamjui Mungu, wale ni wanakimbia hata kama hawajakimbizwa. Yaani yeye anaweza akawa amekaa tu hapa akahisi kuna kitu akakimbia mwenyewe, hajakimbizwa, lakini kwa sababu tu ya woga, wasiwasi. Au mtu anakaa ndani, yuko ndani ya nyumba yake mwenyewe, yumo ndani, lakini anaanza kuhisi kuna vitu vinatembea tembea humo ndani. Yaani sio kwamba ni kweli vinatembea, lakini ni woga. Kuna watu ni waoga kiasi kwamba akiwa mwenyewe anaweza kahisi kuna mtu yuko naye humo, anakimbia hata nyumba. Wengine huwa wanaikimbia hata nyumba kwa sababu ya nini? Ya woga. Woga, wasiwasi. Niliwahi kushuhudia hapa siku moja, akasema kuna siku moja wakati bado niko binti, niko nyumbani, ilinyesha mvua kubwa sana kule nyumbani, halafu umeme ukawa umekatika. Mdogo wangu na jirani wakawa wameenda kufuata mshumaa kwa ajili ya kuwasha. Walipokwenda kuwasha kufuata mshumaa, mimi sikuwepo, nikawa nimeingia ndani. Nilipoingia ndani, nikawaza tu ndani kwamba ngoja niwaogopeshe hao watu. Nikachukua shuka nyeupe, nikajifunika shuka. Walikuwa pale sebuleni. Nikatoka nimejifunika shuka. Ile nimefika mlangoni hivi, walinyanyuka pale kila mtu, yani walivunja vunja vitu pale sebuleni, feni ilivunjika, vitu vilivunjika. Wakinyanyuka hivi wanaanguka, akinyanyuka hivi anaanguka. Yani hawakuweza kukimbia. Haleluya. Yani kwa sababu ya hofu, ule woga, hawakuweza kukimbia kabisa. Walikuwa wananyanyuka wanaanguka, wananyanyuka wanaanguka. Sijui walikuwa wanafikiria ni nini. Kwa hiyo nini? Ile ni hofu, hawana ujasiri wa kukabiliana na kile kitu. Matokeo yake nikamwambia, nakimbia nini? Sasa baba na mama walikuwa chumbani, wakatoka chumbani. Nini nini nini? Nikamwambia, sijui wanakimbia nini. Nikasema mimi nimetoka kuangalia nani yuko sebuleni, nakuta na wenyewe wanakimbia, lakini ni yangu kubwa ilikuwa ni kuogopesha. Lakini niliona.
Kukabiliana navyo. Lakini angekuwa ni mtu ambaye ni jasiri, angeweza kukabiliana, anaweza kusema wewe nani? Unaona, angekuwa ni mtu jasiri. Lakini wale hawakuwa na ujasiri, walikuwa na woga, walikuwa ndani yao wana woga. Kwa hiyo mtu ambaye anamjua Mungu ndani yake ana ujasiri. Kuna mambo ambayo anakabiliana nayo ambayo mtu mwingine akikutana nayo anakimbia. Mtu mwingine akikutana na mambo kama hayo hawezi. Mtu ambaye ameokoka, Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Simba yeye huwa ni jasiri. Simba huwa haogopi chochote, huwa anakabiliana na mambo. Simba akianza kunguruma hapa, sauti yake inakwenda mbali, inafukuza watu walioko mbali, inafukuza maadui walioko mbali, wanafikiri yuko karibu. Simba ni jasiri, yani yeye kila anachokiona mbele yake, hata kama awe ni tembo, hata kama awe ni nini, huwa anakabiliana nacho. Haogopi kufa, haogopi kwamba huyu mnyama atanifanya chochote. Hata ukiwaangalia kwenye nani, utagundua kwamba simba huwa wanaweza nani, ni mkubwa twiga, ni mrefu, lakini anamrukia, anampanda, anafanya nini? Anamwangusha. Simba ana uwezo wa kumpiga hata kumwangusha hata tembo, na ni mdogo, sio mkubwa kama nani? Sio mkubwa kama tembo. Kwa hiyo kumbe Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba, lakini mwovu yeye anakimbia hata hajakimbizwa. Ndio Biblia inavyotuambia. Tunaona kwamba watu wote waliofanikiwa huwa ni majasiri. Mtu mwoga huwa hawezi kufanikiwa. Mtu ambaye ni mtu wa kuogopa ogopa siku zote huwa hafanikiwi, kwa sababu huwa anaogopa mara nyingi. Hata kama akitaka kuanzisha kitu anaogopa, nitafanikiwa, nitapenya. Anataka kuanzisha biashara, anaanza kuwaza, hivi nitafanikiwa kweli? Hivi nitauza? Nitafanya nini? Kwa hiyo haanzishi. Akitaka kufanya kitu yeye ni mwoga. Amekutana na jambo gumu, anaogopa kukabiliana nalo, anasema nitashinda. Shetani amekutana labda na nguvu za giza, anaanza kuwaza, hapa naweza nikapigwa. Kwa hiyo mtu ambaye ni mwoga siku zote hana ushindi, lakini mtu ambaye ni jasiri siku zote ni mshindi. Siku zote anashinda, kwa sababu yeye kila anachokiona huwa anakabiliana nacho, anajua hapa nitashinda. Watu tuliookoka huwa tunakabiliana kila kitu tukijua tutashinda, kwa sababu tuna neno, tuna kitu ambacho tunajivunia. Neno la Mungu linatupa kuwa majasiri. Haleluya. Neno la Mungu linatupa kuwa majasiri. Kinachotufanya tujivune ni neno la Mungu. Mungu anapokupa neno linakupa ujasiri hata wa kuingia mahali kufanya jambo. Unaona jambo ni gumu, hili haliwezekani, lakini Biblia imesema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo kwa ile jambo hapa naweza. Mungu amesema tunayaweza mambo yote. Kwa hiyo hili naliweza, naliweza, nitafanikiwa, nitalifanya kwa sababu yeye. Kwa hiyo neno la Mungu linatupa nguvu. Ndio maana tunakuwa majasiri wa nani mambo. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye hana Mungu, yaani ukuta kama umeokoka alafu wewe sio jasiri, mwana wa Mungu, utakuwa ni mtu wa kushindwa kila siku. Mtu aliyeokoka na anamjua Mungu, tunapokuwa tumeokoka tunapewa ujasiri, tunakuwa na nguvu za Mungu. Maana Mungu anatafuta watu ambao ni wajasiri, anatafuta mtu ambaye ni jasiri. Ndio maana mara nyingi tukiangalia katika kitabu kile cha Yoshua, kitabu kile cha Yoshua, Yoshua 1, anamwambia hivi Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zako. Anamwambia Yoshua, uwe hodari. Hapa pengine anasema mle mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Kwa hiyo Mungu anapenda watu, anafanya kazi na watu ambao ni wajasiri. Ukiwa muoga, Mungu hawezi kufanya kazi na mtu muoga. Haleluya. Mtu ambaye anaogopa, mtu ambaye anakutana na mambo Nayo. Kuna vita ambayo atakutana nayo. Ndio maana isingekuwa hivyo asingemwambia Yoshua. Huko juu alimwambia hakuna. Alimwambia, soma kitabu cha Yoshua sura mstari wa 4. Yoshua pale 4. Soma Yoshua 1 mstari wa 4. Yoshua 1:4.
Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu.
Endelea.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Amen. Unaona Musa na ni Mungu anamwambia Yoshua, anampa vitu vya kurithi, anamwambia huko Lebanoni mpaka Frati kule ni maeneo ambayo nimekupa. Hapo anamwambia hakuna mtu atakayeweza kuinuka mbele zako. Yaani hakuna, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Lakini huku anamwambia kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hapa ameshampa vitu, ameshamwambia hakuna mtu atakayeweza kuwa, lakini Yoshua anatakiwa awe hodari, pamoja na kwamba Mungu anasema kwamba atakuwa pamoja naye na hakuna mtu atakayeweza kuinuka mbele yake, atakuwa pamoja naye, lakini bado anamwambia uwe hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa. Kwamba anamwambia lazima awe jasiri, maana atakutana na mambo. Pamoja na kwamba Mungu atakuwa pamoja na yeye, lakini kuna wakati atapitia mambo. Mungu yuko pamoja na yeye, lakini kuna wakati atapitia mambo magumu. Anapaswa kuwa jasiri, anapaswa kuwa moyo wa ushujaa, maana kuna vitu atavipitia. Haleluya! Wewe umeokoka, unamjua Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Anasema ujapopita katika maji mengi hutagharikishwa, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Yeye yuko pamoja na wewe hatua kwa hatua, lakini anataka uwe na moyo wa nini? Wa ushujaa. Anasema utapitia, sio kwamba utapita, sio kwamba utapita kwenye mateso, sio kwamba utapita kwenye magonjwa, utapita kwenye magonjwa, lakini cha tofauti na hao wengine, Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Utapitia kwenye hali ngumu, sio kwamba kuna wakati unaweza kupitia kwenye hali ngumu, sio kwamba utapita. Utapita. Biblia inasema utapita kwenye maji mengi, utapita, lakini mimi nitakuwa pamoja na wewe. Unapita kwenye maji mengi, unatembea, lakini una mtu ambaye anakusaidia. Hofu ya nini? Haleluya. Maji ni mengi, kuna mtu ambaye anaweza akakubeba akakuvusha kwenye hayo maji, lakini bado unatetemeka, unaogopa. Una mtu unayetembea naye anaweza akakusaidia. Ndicho ambacho Mungu hataki, kwa sababu yuko pamoja na wewe. Unapokuwa unapita, yeye yuko pamoja na wewe hatua kwa hatua. Ni wewe kuwa jasiri, ni wewe kuwa na moyo wa ushujaa, ni wewe kuwa jasiri ili uweze kuvuka na kupita pale. Haleluya. Ndicho ambacho Mungu anakitaka. Anataka kutembea na watu ambao wana moyo wa ujasiri, mtu ambaye ni jasiri, ambaye anaweza akakutana na jambo akalikabili, akakutana na kitu ambacho wengine hawawezi kukabili, lakini yeye akasema hapa nitapita, hapa nitavuka. Wengine walishindwa. Kuna wakati mwingine watu wengine wanakuwa wameshindwa, wanakuwa fulani alishindwa, alipita hapa akashindwa, mwingine alipita hapa akashindwa, yamkini ni duka, alikuja akafungua ile duka akafunga, wamefunga watu watano mahali hapa. Yamkini ugonjwa, wanakuambia huu ugonjwa, waliougua wote huu ugonjwa wamekufa, hawako hai. Lakini wewe Mungu anataka kuona kwako ni ujasiri, useme kwamba hata kama wamekufa watu 10, hata kama wamekufa 20, mimi sitakufa, nitapita. Haleluya. Ndicho ambacho Mungu anataka kukiona Yeye kwa sababu yeye anajiona maskini. Jinsi ambavyo unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Haleluya. Pamoja na kwamba Mungu anakuona tofauti, lakini wewe jinsi ambavyo unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Huwezi ukawa tofauti. Gideoni mpaka pale alipokubali kubadilisha mtizamo wake, ndipo alipobadilika akawa shujaa, akapigana vita, akawa shujaa, akawa tajiri. Hakuwa tena mwoga, hakuwakimbia maadui, bali aliwakimbiza. Haleluya. Gideoni hakuwakimbia maadui. Ilifika mahali alipobadilisha mtizamo wake, akajiona kweli mimi ni shujaa, akajiona kweli mimi nina fedha, akajiona kweli mimi. Pale utakapokuwa shujaa, pale utakapokuwa jasiri, pamoja na kwamba na hali ngumu unayopitia, ukajiona kwamba mimi ninaweza, mimi sio masikini, hapo hapo ndipo utakapokuwa nini? Tajiri. Huwezi ukawa tajiri kama hujabadilisha mtizamo wako. Huwezi ukapona kama mtizamo wako hujabadilisha. Ukiendelea kuwaza kwamba mimi ni mgonjwa na nitakuwa mgonjwa hivi hivi, utaendelea kuwa hivyo hivyo siku zote. Hakuna siku utapona, kwa sababu mtizamo wako unajiona jinsi unavyojiona, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi ukawa tofauti, huwezi ukawa tofauti, utakuwa hivyo hivyo jinsi unavyojiona. Unajiona maskini ukilala, unajiona maskini kila siku. Ukilala unaota ndoto wewe si umepigwa, unaota ndoto umekandamizwa, utaendelea kukandamizwa kila siku. Jinsi unavyoona, badilisha jinsi unavyotazama, uwe jasiri. Unajua ujasiri hauanzii nje, ujasiri huwa unaanzia ndani, alafu ndo unatoka nje. Haleluya. Mtu hawezi akajua kwamba wewe ni jasiri mpaka ameona kile kitendo ambacho umekifanya. Haleluya. Hawezi akaona jasiri. Yaani fulani kwa kweli jasiri, amekwenda kuishi kwenye ile nyumba, lakini ule ujasiri ulianzia ndani. Haleluya. Ukasema nitakwenda, nitakwenda na nitaishi kwenye ile nyumba. Pamoja na kwamba wanasema ile nyumba huwa hakai mtu, lakini mimi nitakwenda niishi kwenye ile nyumba. Kwa hiyo ujasiri huwa hauanzi nje, watu wakauona, wanauona baada ya mambo kutokea, wanasema huyu mtu ni jasiri, ona alivyofanya. Haleluya. Tukimwangalia yule mama aliyekuwa anatokwa damu, yule mama aliyekuwa anatokwa damu, ujasiri wake ulianza pale alipokuwa mwenyewe. Alijiangalia akasema, hapana, nitaishi kwenye maisha haya mpaka lini? Nitatokwa damu mpaka lini? Nimesikia habari za Yesu anaponya, lakini mimi siruhusiwi kwenda huko, siruhusiwi kwenda kufuata nini huko, kwenda kuchangamana na watu, nitafanya nini? Ujasiri ukaanza ndani, akasema nitakwenda potelea mbali, wakiniua waniue, wakiniona waniue, nitakwenda na nikifika, jambo la kwanza nitalofanya, sitamsumbua, mimi nitakamata vazi. Aliuvaa ujasiri ndani yake kwanza, akasema nitakwenda, nitakabili yote nitakayokutana nayo, nitakabili kila nitakachokutana nacho. Akainuka akaanza kwenda, alipofika akapata uponyaji. Haleluya, akapata uponyaji kwa sababu aliuvaa ujasiri. Kama asingeuvaa ujasiri, angeendelea kuishi miaka yote kwa kutokwa damu, asingepona. Kuna wakati unatakiwa uvae ujasiri ili mambo yako yakae salama. Haleluya. Nimesema mtu jasiri siku zote ndio huwa anashinda. Yule mwanamke kwa sababu ya ujasiri wake aliweza kushinda. Kwa sababu ya ujasiri utashinda. Ukiwa muoga, mtu wa hofu, ukisema utanionaje, itakuwaje, utakuwa mtu wa kushindwa kila siku. Ujasiri hautaki mtu amwangalie mtu. Ujasiri unamwangalia Mungu tu, huangalie mtu. Unavaa miwani ya, miwani ya nini? Ya mbao. Yaani unavaa miwani ambao mtu asiani, huangalii mtu, huoni mtu. Ujasiri hauangalii mtu, hauoni mtu. Wewe unachoangalia, nimeamua, kama alivyoamua yule mama, akasema nimeamua, nitakwenda na lazima nipone. Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuvae ujasiri kwenye mambo tunayokutana nayo, tunayokabiliana nayo kila siku. Wanasema dunia hii tulionayo, kama huna ujasiri hutaweza kuvuka. Kuna mambo huwezi kuyavuka, kuna mambo huwezi kuyashinda kama hutakuwa jasiri. Na watu waliookoka, Mungu anataka watu wajasiri. Ndio maana alimwambia Yoshua, uwe akamwambia shujaa, akamwambia awe jasiri, awe shujaa. Mungu anataka kutembea na watu majasiri. Hata Gideoni alitaka Gideoni awe Kuogopa. Wewe unapokutana jambo, liangalie neno linasemaje. Neno la Mungu, kama kwenye neno hicho kitu kipo, basi umemaliza. Maana tunatembea na nini? Na neno. Haleluya. Nasema kwamba Mungu anapenda mtu anayekabiliana mambo bila woga, ndiyo anayempenda. Mtu anayekabiliana na vitu, anakutana na vitu, anakuwa navyo, anaviangalia bila woga, anakabiliana navyo. Ukikabiliana na vitu kwa hofu, huwezi ukashinda. Ukiwa unaogopa ogopa, sijui. Kwanza Mungu hapendi mtu wa kusitasita. Anapenda mtu ambaye anapoamua jambo analifanya. Hebu tuangalie kitabu kile cha Waebrania 10:38. Waebrania 10:38. Biblia anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mwana wa Mungu, ujasiri na imani ni mtu na ndugu yake. Huwezi ukaniambia kwamba wewe ni jasiri alafu huna imani. Haiwezekani. Huwezi ukaniambia kwamba una imani alafu ni mwoga. Hivi inakubalika hapo? Unaambia mimi kwa kweli ni jasiri alafu imani huna. Au unasema mimi nina imani, ninajua nitavuka, lakini unaogopa. Huwezi kukabiliana nalo. Hiyo ni imani hapo? Hapo hakuna imani. Kwa hiyo Biblia inasema mwenye imani wangu ataishi, mtu wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita, Mungu hana furaha na yeye. Mtu ambaye ni wa kusitasita, mtu ambaye sio wa kuamini, yani anaona jambo anaanza kuwaza, sijui nifanye, sijui niende, sijui niombe, sijui nisiombe. Akitaka kwenda anasita. Yaani anakuwa ni mtu ambaye hafanyi, halikabili jambo. Mungu hana furaha na huyo mtu. Anasema yaani mtu ambaye ana imani, Mungu anampenda, anafurahia. Anasema kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Yaani mwenye haki anaenda akakabili mambo, anaishi kwa kuamini kwamba haya mambo yametokea, lakini najua yatakwisha. Hili jambo lipo, lakini najua litaondoka. Lakini yule ambaye ana sita sita, nitavuka kweli, hili jambo limekuja kweli, nitavuka. Unaanza kuwaza, unapata watu wengi wa kushauri, nenda sijui kwa mganga, nenda kwa, unaanza kuwa sijui niende, sijui niende kwa mganga, sijui nifanye hivi. Mungu anachotaka uwe na imani, uwe jasiri. Anapenda watu majasiri, anatembea na watu majasiri. Ndio maana alimtaka Gideoni awe jasiri kwanza ili atembee naye. Akamwambia Yoshua awe jasiri, akamwambia uwe na moyo wa ushujaa. Akamwambia si mimi nimekwambia uwe na moyo wa ushujaa? Mimi ndio Mungu ndo alimwambia. Akamwambia si ni mimi ndio nimekwambia uwe na moyo wa ushujaa. Maana Mungu alijua kuna mambo atakutana nayo kule. Ndio maana akamwambia awe na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo Mungu anapenda kutembea na watu majasiri. Hapendi kutembea na watu waoga. Hapendi kutembea na watu wanaosita sita. Haleluya. Tukiangalia, nimesema kwamba ujasiri una uwezo wa kufanya mambo, vitu ambavyo mwingine anaviogopa. Ujasiri unafanya vitu ambavyo mtu mwingine anaviogopa, hawezi kufanya. Tukiangalia watu waliokuwa majasiri waliofanya vitu ambavyo watu waliogopa, mmoja wapo alikuwa ni Daudi. Daudi, tukiangalia kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17:37 inasema, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja naye. Haleluya. Hapa ilikuwa ni vita. Ilikuwa ni vita kati ya Israeli na adui zao. Walikuwa na vita. Lakini jemedari wote, Sauli mwenyewe, wote walikuwa wameshaogopa. Wanaogopa, wanajificha. Wakiona jeshi limewakaribia, wanaenda kujificha. Hebu tuangalie kutoka huko juu kidogo.
Alikuwa anapigana hao watu wa Israeli na Goliati. Walipokuwa wanapigana vile, wakati nani Goliati akitokeza, jeshi lote la Wanaisraeli linakimbia, linaogopa, linamwogopa Goliati, maana alikuwa shujaa, alikuwa na mapambano mengi ameshinda. Kwa hiyo likawa linaogopa, kila akitokeza linaogopa. Majeshi majemedari wote alikuwa anaaminiwa, anaogopa. Sauli anaogopa, wakawa wanajificha. Alivyokuja Daudi akashangaa, hawa watu wanaogopa nini? Akaanza kueleza. Alipoanza kueleza hawakumwamini, akasema mimi nitasimama na nitapigana. Wakasema hapana. Daudi akaanza kuambia, mimi nimekamata dubu nikaua kwa mikono yangu, nimekamata simba nikaua, kama nilivyofanya ndivyo nitafanya kwa huyu mtu. Daudi akauvaa ujasiri. Wale watu ambao wote wale wote, yani jeshi ambalo limejipanga, wamefanya mazoezi miaka mingi, wamefanya kila kitu, wamekimbia, wanaogopa kukabiliana. Lakini Daudi aliyekuwa anaishi porini, anaishi na wanyama, yeye ameua wanyama tu, anakuwa na ujasiri wa kukabiliana. Anasema mimi nitakwenda. Wale ndugu zake wanamwangalia, wanasema huyu mtu atakwenda kufa, huyu mtu anataka kuteketea, huyu mtu anataka kufa. Lakini Daudi anasema mimi nitafanya nini? Nitakwenda. Ukiangalia hapa anasema hivi, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Filisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Hebu angalia, Sauli anamwambia Daudi ya kwamba huyu Filisti, huyu Goliati ni mtu wa vita tangu ujana wake, alafu wewe ni kijana, kwanza huna mazoezi, huna vazi la vita, utapigana naye vipi? Lakini Daudi bado anasema hapana, mimi nitapigana. Mimi akavaa ujasiri. Wale watu ambao wengine wamewakimbia, wale ambao wamekaa vitani miaka mingi wamewakimbia, lakini Daudi bado alivaa ujasiri. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake nikampiga, nikamua. Mtumishi wako alimua simba na dubu, na huyu Filisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi alichokuwa anajivunia ni Mungu aliyekuwa naye ndani. Haleluya. Ni Mungu aliyekuwa naye ndani. Wale watu hawaelewi. Sauli hamuelewi Daudi, hamuelewi kabisa. Daudi anakabiliana na mtu ambaye amepigana vita miaka mingi. Yeye anamwambia, anamweleza kwamba mimi nilipigana na dubu, nilipiga simba, lakini hapo bado wanamuona na huyu mtu amechanganyikiwa, huyu mtu hajielewi, huyu mtu hajitambui. Ndivyo ambavyo unaweza kukaa na mambo unapotaka kuyakabili, watu wanakuona kama mtu umechanganyikiwa. Wanakuambia kuna watu wengi walipita hapa, kuna watu wengi wameugua kama wewe, kuna watu wengi walikuwa na shida kama ya kwako, kuna watu wengi walikuwa wanataka kwenda kuvuka kama wewe, huduma kama hii, lakini leo hii wako wapi?